Mimi naitwa Adam Simbaya, diwani wa kata Mbaizi Road, Mbeya Jiji. Mimi nilikuwa naomba nipate uelewa wa aina mbili ukiacha mada hii ya leo, sababu tumekutana kwa sababu kutana na chifu na malizana naye hapo hapo. La kwanza nilikuwa nataka nijue sasa hivi mtaani kwetu kuna changamoto ya bei ya vocha. Unakuta hapa vocha ya 500 inauzwa 600, ukienda vocha 1000 inauzwa 1200. Sasa nataka nijue hili swala kwa mfano mamlaka ya mawasiliano hakuna kitengo cha udhibiti wa bei halisi, maana unaambiwa vocha imeandikwa kwenye vocha inaandikwa shilingi 500, lakini vocha sisi tunauza shilingi 600. Vocha ya shilingi 1000 imeandikwa shilingi 1000, lakini imeandikwa shilingi inauzwa shilingi 1200.
Meneja wa kanda, kumekuwa na swali hapa la Mheshimiwa diwani alitaka kufahamu juu ya swala la bei za vocha, lakini pia swala la kifurushi kuisha kabla ya wakati wake. Labda tungependa kupata majibu ya maswali hayo. Karibu.
Asante Mheshimiwa. Kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi ya kutoa maelezo. Jambo la kwanza la kupanda kwa vocha, ni kweli kuna vocha mtaani zinauzwa kwa bei ambayo ni tofauti na ile ambayo imeandikwa kwenye hizo vocha. Vocha ya 500 inaweza ikawa inauzwa 700 na ya 1000 inauzwa 1200. Tumefanya utafiti katika mkoa wetu wa Mbeya, tumepata baadhi ya sehemu zinauza hizo bei na tumewaelekeza watoa huduma wote wafuatilie na watupe majibu kwa nini hizo vocha zimepanda bei, kwa sababu tulivyowauliza wao wamesema vocha hazijapanda bei, lakini wananchi wanauziwa hivyo. Na hata leo nilikuwa na kipindi na redio nikasisitiza kwamba wananchi wasinunue hizo vocha kwa bei hizo, badala yake wananchi wanunue vocha kwa kutumia akaunti zao za pesa, au hapo hapo dukani wanaweza wakaenda waombe vocha ya elektroniki, wasinunue zile za kukwangua ambazo wanauziwa kwa bei ya ulanguzi. Lakini hiyo ni hatua ya kwanza, lakini bado tunaendelea kuwafuatilia na kesho nitakuwa na mkutano na watoa huduma wote kwa ajili ya kuchukua hatua nyingine. Nitaendelea kuwafahamisha jinsi ambavyo tunaendelea kuwajibika na hilo swala.
Na sasa iwapo sehemu aliyokuwepo mwananchi hakuna mbadala wa vocha zaidi ya hizo za kuangua na hana sehemu nyingine, atafanyaje?
Hawa watoa huduma wote wana namna ambayo wanaweza wakauza hizo vocha online kwa kutumia utaratibu wa, kwa mfano kama ni mtu wa Voda anatumia M-Pesa, kama ni Halotel anatumia Halopesa, kama ni TTCL anatumia T-Pesa, kama ni Tigo anatumia Tigo Pesa na kadhalika. Lakini pia hao wanaouza hizo vocha wameelekezwa kwamba wanaweza wakaziuza hizo vocha online. Mteja akienda pale anasema nataka nirushie vocha yangu online ya shilingi 500, anamrushia online, wala hahitaji kununua ile ya kukwangua ambayo ndio amezidisha pesa.
Je, sheria inaelekeza vipi?
Na sisi tunaendelea kuwabana hao watoa huduma ili wahakikishe kwamba hata hizo kama imeandikwa 500 bado iendelee kuuzwa 500 hivyo hivyo.
Sheria inaelekeza vipi mwananchi anaweza kuchukua hatua gani za kisheria iwapo ameuziwa vocha 500 kwa shilingi 700?
Kwanza atoe malalamiko yake kwa mtoa huduma wake kwa kupiga namba 100 na kuonyesha namba ya ile vocha ambayo imeuzwa kwa zaidi ya ile bei iliyoandikwa kwenye karatasi. Kwa hiyo mtoa huduma atachambua na atajua kweli kama hiyo vocha imeuzwa bei hiyo. Atachukua hatua zinazostahili ikiwepo kumfidia pesa zake ambazo amelipa zaidi ya zile ambazo alipaswa kulipa.
Kwa hiyo unashauri mwananchi anaweza akaenda kituo cha polisi kutoa taarifa kwamba ameuziwa vocha kinyume na taratibu, au kwenda kwa tume ya ushindani wa kibiashara, au ni eneo gani sahihi ambalo la karibu mwananchi anapaswa kulifikia haswa wa kijijini?
Mamlaka zote hizo Mheshimiwa zinapokea hayo malalamiko, na hata leo nimetoka kuwaelekeza wananchi wanaouziwa vocha hizo za hizo bei watoe taarifa kwa kituo cha polisi, watoe taarifa kwetu sisi TCRA, watoe taarifa kwa mtoa huduma wao. Kama umenunua ya Tigo, nenda kwenye duka la Tigo lililo karibu, waambie nimeuziwa vocha shilingi 700 badala ya 500, na ile vocha uende nayo, kwa sababu wao wana kumbukumbu ya kujua nani ameuza hiyo vocha katika ile wale walioingia nao mikataba ya kuuza vocha, na wanapaswa kuchukua hatua stahiki kwa yule aliyeuza zile vocha, ikiwepo kufidia hiyo gharama ya vocha ambayo huyo mtu atakuwa amenunua zaidi ya kile kilichoandikwa kwenye karatasi hiyo ya vocha.